Mambo haya ni mambo ya muhimu sana kuyafanya na kuyafanyia utafiti kama wewe unasumbuka na tatizo la mifupa na matatizo ya joint. Leo ningependa kuzungumzia matatizo ya mifupa, matatizo ya osteoarthritis pamoja na rheumatoid arthritis. Sitapenda kuingia ndani sana kueleza nini maana ya osteoarthritis na nini maana ya rheumatoid arthritis na visababishi vyake. Lakini nataka tu nikupe picha kiufupi na mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ili kuweza kubaini nini chanzo cha wewe ambaye unasumbuka na matatizo makali ya maumivu ya mifupa. Osteoarthritis ni kusagika kwa joint au maungio ya mifupa. Osteoarthritis husababisha maumivu makali, kuvimba kwa joint na pia kushindwa kufanya mjongeo wa kawaida wa joint husika. Hivyo basi, tatizo hili linaweza likakusababishia wewe kukosa uhuru na maumivu makali na pia kuweza kuzuia hata shughuli zako za kila siku zisiweze kufanyika endapo joint hiyo inahusika katika kutembea na pia katika kukaa na shughuli zingine za kila siku. Hivyo basi, osteoarthritis ni tatizo ambalo limekithiri sana sasa hivi kwa watu wengi. Ndio maana leo nimeamua nikuletee somo hili. Rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis ni ugonjwa ambapo kinga yako ya mwili imesimama, imechukia, inaanza kushambulia joint zako. Ugonjwa huu wa rheumatoid arthritis kwa kitaalam tunaita autoimmune disease. Kumbuka, magonjwa haya yote yanaweza yakatofautiana jinsi ambavyo yanajitokeza, lakini chanzo chake kinaweza ikawa ni kimoja. Chanzo chake kinaweza ikawa ni kimoja au vinaweza vikatofautiana kidogo sana. Sasa mimi nataka nikuambie mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ili uweze kujibaini kama wewe chanzo chako cha magoti kuuma na mifupa kuuma ni nini. Jambo la kwanza, chunguza uzito wako. Endapo uzito wako ni zaidi ya body mass index ya 24.5, yani ukiwa overweight mpaka ukiwa obese, basi kumbuka ya kwamba uzito wako unachangia wewe kuumwa mifupa na joint. Kwa nini nasema hivi? Katika mwili huwa kuna joint ambazo zinabeba uzito, tunaziita weight bearing joint, kama pingili za mgongo, nyonga, magoti na pia hata nyayo. Kumbuka mifupa mirefu kama mfupa wa paja, mfupa wa mguu, hii ni mifupa pia ambayo inabeba uzito. Kwa hiyo unapokuwa na uzito mkubwa, mifupa hii huwa inaanza kusononeka kidogo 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 mpaka pale utakapoanza kuhangaika na maumivu makali ambayo hayavumiliki. Kumbuka ya kwamba wewe unaweza ukawa na uzito mkubwa wa kawaida tu ambao ni sawa na uzito mkubwa wa rafiki yako, lakini wewe ukawa unapitia maumivu makali sana kuzidi rafiki yako ambaye mna uzito sawa na urefu sawa. Hii inategemea na pia aina ya vyakula ambavyo unakula na uimara wa mifupa ya mtu, kwa sababu uimara wa mifupa ya mtu hutokana na homoni zako. Kwa mfano homoni ya estrogen huwa inasaidia sana kuimarisha mifupa, lakini kingine huwa inatokana na madini na vitamins. Kwa mfano vitamini D, vitamini D pamoja na magnesium, selenium, pamoja na calcium. Haya ni madini ambayo huwa yanaimarisha mifupa. Kwa unapokuwa na upungufu wa vitamini D, una upungufu wa calcium, una upungufu wa magnesium, inaweza ikahatarisha wewe kuwa na maumivu makali zaidi ya mifupa kuliko mtu mwingine. Lakini pia umri, mnaweza mkaa mnalingana uzito na urefu, lakini wewe una umri mkubwa kuliko mwingine. Kadiri umri unavyoenda, uimara wa mifupa hupungua. Hivyo kama uzito wako unakuletea maumivu makali, tambua ya kwamba mwili wako unahitaji kusaidiwa. Mifupa inasononeka, mifupa inahuzunika, kwamba mifupa inanung'unika, inahitaji msaada. Lakini pia mambo mengine ambayo yanaweza yakaashiria kwamba yaweza kuwa wewe ndio sababu kwa nini mifupa inauma sana kuliko rafiki yako ambaye mna uzito sawa, yaweza kuwa wewe huku nyuma ushawahi kutumia njia za uzazi wa mpango. Kwa mfano, kuna njia za uzazi wa mpango kama kipandikizi, sindano, zinaweza zikasababisha huko mbeleni ukaja ukahangaika sana na maumivu makali ya mifupa. Kwa hiyo jitahidi sana kulinda afya yako ili uzee wako usije ukawa wa mateso na wenye kusononeka. Kwa hiyo basi nataka nikwambie tu kwamba endapo unaumia mifupa na imesababisha mpaka uwezi kufanya shughuli zako za kila siku, hata kutembea uwezi vizuri, tambua ya kwamba yaweza kuwa uzito wako ulionao ni moja ya sababu. Hivyo chukua hatua kuanza ukarabati haraka sana iwezekanavyo, itasaidia wewe kuweza kupungua uzito. Sasa kumbuka, ukitaka kupungua uzito unatakiwa uzingatie kitu kimoja ambacho kitu hiki nimekuwa nikiwaambia kila mara wanafunzi wangu ambao wana uzito mkubwa na wana matatizo ya mifupa na wameshindwa kupunguza uzito kiurahisi. Uzito mkubwa au kitambi si zao la ulafi, si matokeo ya ulafi. Uzito mkubwa au ni kitambi ni matokeo ya homoni. Kuna homoni ambazo huwa zinaratibu uhifadhi wa mafuta, na homoni hizi ambazo zinaratibu uhifadhi wa mafuta huwa hupewa maelekezo ya kuhifadhi mafuta na chakula. Kwa hiyo lazima ukitaka kupungua uzito huku umekaa ili baadaye ndo utakuja kuanza kufanya mazoezi baada ya uzito kupungua na maumivu kupungua, unatakiwa utengeneze nadharia ya kwamba kuna homoni ambazo huwa zinahifadhi mafuta, na hizo homoni ili ziweze kuhifadhi mafuta, maelekezo huwa zinapewa na chakula unachokula. Kwa hiyo usipobadilisha sahani unayokula, usitarajie utakuja kuondoka katika maumivu makali hayo unayopitia. Hivyo basi, nakushauri kitu kimoja. Kuna makala mbalimbali ambazo nimekuwa nikizitoa juu ya kupunguza uzito. Na nadharia yangu ambayo nimekuwa nikitumia mara kwa mara kuwafundisha wagonjwa namna ya kupunguza uzito ni jinsi ya kupunguza uzito kwa kubadilisha chakula ambacho kinatoa maelekezo kwenye homoni zinazohifadhi mafuta. Hivyo basi, tutaweza kubadilisha sahani na kuweza kuzuia homoni zile zisiendelee kuhifadhi mafuta na kuweza kuhamasisha homoni zingine ziweze kuchoma mafuta. Na hiyo njia tutaweza kufikia huku tukiwa tunakula tunashiba bila kuhangaika kwenda kinyume na matakwa ya mwili, bila kukushinikiza wewe ufanye mazoezi magumu wakati unapitia maumivu makali, bila kukushinikiza wewe uache kula wakati bado una njaa kali. Kwa hiyo basi tunataka tuenende pamoja na maelekezo ya mwili wako. Utakula na utapungua uzito bila kujinyima kula. Na baada ya kupungua kilo kadhaa, basi utachukua hatua wewe mwenyewe kuweza kupunguza, kuanza mazoezi baada ya kuwa umepungua, umekuwa mwepesi. Hivyo basi unaweza ukapata kitabu chetu cha Sayansi ya Mapishi popote pale ulipo. Tuna mawakala mbalimbali katika mikoa ambao wana vitabu vyetu vya mwongozo wa kula, vinaweza vikakusaidia wewe kupungua uzito. Na kama wewe una matatizo ya maumivu makali kabisa kiasi kwamba huwezi hata kutembea, kitabu hiki wengi kimewasaidia hata ambao wana kiharusi au stroke. Wameweza kupungua kilo nyingi sana huku wakiwa wamekaa. Kwa hiyo tunachodhamiria kwako ni kwamba utapungua uzito kabla ya kuweza kuondokana na maumivu makali, na baada ya kupungua maumivu yatapungua, basi utaweza kumudu kufanya mazoezi yako ya kila siku. Huo ndio ushauri wangu kwangu kwa wewe ambao unasumbuka na uzito mkubwa na kitambi huku unapitia maumivu makali ya mifupa. Jambo la pili, jitahidi kuchunguza kama mwili wako unatumia sukari vizuri. Watu wengi ambao wanasumbuka na maumivu makali ya mifupa na maungio, yani joint, ni wale ambao ni watarajiwa wa kisukari au wale ambao ni wagonjwa tayari wa kisukari. Kwa hiyo usipodhibiti ugonjwa wa kisukari vizuri au ukiwa na kisukari kilichojificha, yaweza kuwa wewe umekuwa ukienda kila siku hospitali unapimwa kipimo cha hapa kwa kutumia kipimo cha glucometer na kuambiwa kwamba wewe hauna kisukari. Kumbuka, kipimo cha sukari ambacho kinaweza kubaini kama una kisukari kilichojificha, glucometer haiwezi. Labda kama unataka kutumia glucometer kubaini kama wewe ni mtarajiwa wa kisukari, jaribu kupima kipimo tunaita Oral Glucose Tolerance Test, OGTT. Na ili uweze kupima Oral Glucose Tolerance Test, unatakiwa kwanza upunguze matumizi ya vyakula vya wanga na sukari kwa muda usiopungua siku 5 mpaka 7. Na baada ya hapo ndipo unaweza ukapata kipimo cha OGTT. Na njia nyingine ambayo tunatumia kubaini kisukari kilichojificha ni kutumia kipimo kinaitwa HbA1c. Mambo hayo yanaweza yakafanya general assessment jinsi gani mwili wako unavyotumia sukari.
Ndio maana sasa tunashauri kila mtu ambaye anasumbuka na maumivu makali wakati wa mtu yeyote ambaye anasumbuka na maumivu makali ya mifupa kujitahidi sana kufanya uchunguzi wa jinsi gani mwili wake unatumia sukari. Na hii itasaidia kuweza kubadilishiwa haraka sana chakula unachokula na mifupa iweze kuachia. Jambo jingine ambalo ni ya msingi kabisa ni mwili wako kupungukiwa vitamins na madini. Kuna madini mbalimbali katika mwili na vitamins mbalimbali katika mwili ambazo zinasaidia kuimarisha mifupa. Kwa mfano vitamini D. Kwa hiyo hakikisha unafanya uchunguzi wa vitamini D katika damu kuweza kubaini kama wewe yaweza kuwa una upungufu wa vitamini D. Na kumbuka vitamini D ni vitamini ambayo huwa inahamasisha mifupa yako kuwa imara. Ni vitamins ambao huwa inahamasisha uhifadhi wa calcium katika mifupa yako. Lakini ili calcium iende kuhifadhiwa katika mifupa yako vizuri, kazi hiyo inaratibiwa pia na madini ya magnesium. Kwa hiyo lazima uangalie madini ya magnesium yako katika kiwango gani na madini ya calcium. Kwa hiyo calcium, magnesium pamoja na vitamin D ni muhimu sana kuchunguza kama wewe unasumbuka na maumivu makali ya mifupa na maungio. Mbali na hivyo, jitahidi pia kufanya uchunguzi wa kama mwili wako uko katika msongo wa sumu. Sumu hizi ninazozungumzia tunaziita free radicals. Ni mabaki ya oxygen ambayo yanapatikana wakati mafuta madhaifu kwenye moto yanapokuwa yanaungua. Kwa hiyo unapokuwa unakaanga chakula kwa kutumia mafuta ya mbegu za mimea kama alizeti, pamba, soya, mahindi, mafuta haya huwa ni dhaifu sana katika moto. Kwa hiyo mafuta haya huwa yanakuhatarisha wewe kukua katika msongo wa free radicals, yani oxidative stress. Free radicals kwa kitaalam tunasema these are reactive oxygen species. These are reactive oxygen species. Ni mabaki ya oxygen ambayo yana tabia ya kujeruhi. Yanajeruhi joint zako, yanajeruhi misuli yako, yanajeruhi mishipa yako ya damu, yanajeruhi kila aina ya kiungo katika mwili wako. Hivyo basi, uwezo wa mwili kujipoza wenyewe kwa kutumia vipoza mwili tunaita antioxidant, unapolemewa, mwili wako unaingia katika msongo wa sumu tunaita oxidative stress. Na njia mojawapo ya kuweza kupima kama mwili wako ndani uko katika chronic inflammation, uko katika msongo wa kujeruhiwa, huwa tunapima kipimo kinaitwa high sensitivity CRP, au unaweza ukapima interleukin 1, interleukin 6. Hizi ni inflammatory markers, ni vipimo ambavyo vinaashiria mwili wako unakabiliwa na kujeruhiwa na sumu mbalimbali zinazotokana na vyakula. Lakini pia jitahidi pia kupima kipimo kinaitwa rheumatoid factor. Hiki ni kipimo ambacho tunaweza tukapima kuangalia kwamba tayari kwamba sio tu kwamba mwili ndani umechemka, sio tu kwamba mwili ndani umechemka, lakini pia kinga ya mwili imecharuka, imeanza kuvamia viungo vya mwili ikiwemo hizo joint na mifupa yako. Kwa hiyo jitahidi sana kupima kipimo cha rheumatoid factor. Baada ya kujua vyanzo vyote hivyo nilivyovitamka, utakaa chini sasa na daktari muweze kujua na kufanya tathmini namna gani ya kuweza kutatua matatizo hayo yote. Napenda tu niseme ya kwamba hayo ni mambo machache ambayo lazima uyafanye kama wewe unasumbuka na matatizo ya mifupa na joint, ambao nimesema ni magonjwa ya osteoarthritis pamoja na rheumatoid arthritis. Watu wengi nimekuwa nikikutana nao wanahangaika na matatizo haya kiasi kwamba wao vipimo walivyofanya ni vifuatavyo. Unaweza ukawa umefanya vipimo vya x-ray ya mgongo, x-ray ya magoti, na pia umefanya MRI. Vipimo hivi vinaweza vikaeleza tu joint zimesagika au joint zimekauka maji, lakini haziwezi kueleza zaidi nini chanzo chake. Kwa ili uweze kujua chanzo chake, mzizi wa tatizo, mpaka we umefikia hatua ya maumivu makali hivyo ya mifupa kiasi kwamba hata kutembea huwezi, kiasi kwamba unatembea huku unashika ukuta, unachotakiwa kufanya ni kufanya uchunguzi wa kwenye damu kwa kutumia sampuli ya damu. Hiyo ndio njia pekee ambayo huwa tunaitumia. Hivyo basi, hata kama wewe unafanya mazoezi ya viungo, lakini kama hujabaini chanzo, ni vigumu sana kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunashauri ya kwamba Ufanye uchunguzi wa haya mambo yote matano ambayo nimeyatamka. Kwa ufupi, nimetamka mambo yafuatayo. Nimetamka uzito mkubwa. Jichunguze uzito wako mkubwa uko umezidisha kilo ngapi. Kitu kingine cha muhimu, jichunguze kama wewe una kisukari kilichojificha, yani pre-diabetes, au una kisukari rasmi. Fanya vipimo vikubwa ambavyo nimevitaja. Kitu kingine cha muhimu, jichunguza kama wewe una upungufu wa vitamins na madini ambayo yanahusika na kuimarisha mifupa. Kitu kingine ni kwamba unaweza ukajichunguza kama mwili wako uko katika msongo wa sumu. Nimesema ulaji wa vyakula vya kukaanga na vyakula tulivyopika kwenye mafuta ya mbegu na pia uvutaji sigara unaweza ukasababisha mwili wako kuwa katika msongo wa sumu. Mbali na hivyo, nimekwambia pia upime rheumatoid factor, upime baridi yabisi. Hii itasaidia sana kuweza kujua nini hasa chanzo. Lakini pia unaweza ukapima na hormones. Kama wewe ni mtu ambaye unasumbuka na maumivu makali wakati unasumbuka na maumivu makali ya mifupa na jointi, halafu umefika kwenye ukomo wa hedhi, huwa tunaweza kupima hormones ambazo zinaratibu uimara wa mifupa, na tunaweza tukigundua una tatizo hilo, pia unaweza ukasaidika kwa namna moja au nyingine na tukapunguza mifupa yako kuuma na joint kuuma. Nikutakie tu siku njema, lakini pia kama umefurahia somo hili, jaribu kubonyeza subscribe hapo mkono wako wa kulia chini ya hii video, bonyeza subscribe na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Pia nakukaribisha katika chaneli yangu ya Instagram. Tembelea katika ukurasa wa Instagram na Facebook. Instagram ni sehemu nzuri sana, huwa natoa mafunzo yangu kila siku. Yaani kila siku lazima niandike makala ambayo inakufundisha jinsi ya kula. Basi baada tu ya kusikiliza video hii, nenda katika Instagram account yangu, bonyeza follow na utaweza kupata masomo yangu kila siku asubuhi kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Acha maoni yako hapo chini, nitafanyia kazi. Video ijayo nitajibu swali lako. Mungu aku